Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Maamuzi 2022 na kama tulivyokujuza awali ni kwamba wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti, na hivi sasa tunafunganya virago vyetu, tunaelekea moja kwa moja hadi Nyeri. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ako kule. Tumetoka Eldoret, tumesikia wazo wao, sasa tuelekee Nyeri. Lofty, wananyeri unafikiri watasemaje?
Naam, ni wanavyosema na wanaojua kuvua ni kwamba ukitaka kumvua samaki mrushie chambo. Manifesto ni chambo ama zina heri na mashiko. Margaret, wanasemaje Wananyeri?
Naam, Lofty na Frida, ikiwa imesalia siku 30 kabla ya mchuano wa Agosti 9, wanasiasa haswa wale wanaowania kiti ya urais wamekuwa wakitembelea maeneo tofauti tofauti nchini kunadi sera zao kwa wananchi ambao wanaendelea kulia na kuumia kwa gharama ya maisha ambayo inaonekana kupanda juu zaidi. Sana sana katika eneo la Nyeri kunaonekana gharama ya maisha imeweza kupanda sana. Wiki iliyopita wakazi wa Nyeri waliweza kuandamana wakisema kwamba serikali inafaa ingilie kati na kuleta bei ya chakula chini. Iwapo hawataweza kufanya hivyo, wataweza kususia uchaguzi ujao. Wacha kwa sasa nikaweza kuungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili wakaweza kunieleza matakwa yao. Karibu sana kwenye NTV, tueleze jina lako alafu tueleze unatarajia kuchagua kiongozi wa aina gani katika uchaguzi ujao.
Mimi naitwa Michael Ndongo kutoka area Nyeri. Ile shida tuko naye, hata karibu tungechukua matawi tuanze kusosana sababu ya vile bei ya chakula iko juu. Sasa mimi najiuliza, wale wabunge walikuwa katika bunge wanataka tuwachague na nini? Sababu wenyewe waliwacha bei iko juu sana, wakapandisha vitu ndio waongezee mshahara. Kwa hivyo tuna amani na hawa, na mimi ningesema serikali, nasikia wabunge wameitwa katika bunge, waende waangalie mambo ya wananchi vile bei ya chakula itaanguka, mafuta, kila mafuta taa, hata chumvi imepanda. Mimi najiuliza kwa nini wanataka tuwachague mara nyingine ndio waende watufinye zaidi? Kwa hivyo wananchi wa Kenya wasije wakachagua mtu alikuwa kwa kiti hata moja wa bunge, sababu wanadanganyana ati ndio rais ndio anaongeza vitu, lakini sio rais, ni hawa wenyewe. Wasije wakakelea rais mzigo, sababu wao ndio wanaenda kupitisha hiyo mambo bunge. Ningesema mimi katika area Nyeri tuko na shida sana ya chakula, na tuko na sana sana Nyeri hakuna mvua na hakuna chakula ilitoka kwa shamba. Kwa hivyo ningeuliza serikali kama sasa wako na haja na sisi, waende wateremshe mafuta, chakula zote wateremshe chini. Kwa hivyo ningesema katika Kenya tusije tukachagua mtu alikuwa katika bunge tena, wote waende nyumbani na tuna haja na hawa katika Kenya mzima. Ningesema naye rais aongee na hawa na wengine kama kina Raila na kina Ruto, waende wateremshe bei ya vitu. Si kuja kutuambia wanataka uongozi na hakuna haja, wana haja na sisi. Wana haja tukikufa watachaguliwa na nani katika Kenya? Kwamba
Asante sana mzee. Wacha kwa haraka haraka Lofty nikaweze kuungana na mkazi mwingine kutoka eneo hili. Anza kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Martin Wambogo, mimi ni mkaaji wa Nyeri mjini. Ile kitu ningesema ya kwamba hata ingawa sasa tumesalia siku 30, ningetaka kuomba wananchi tuwe watulivu, na hiyo siku watu wajitokeleze vizuri, waende wachaguane ili tuone kama tunaweza chagua viongozi wenye watashughulikia gharama ya maisha. Juu kwenye tumefika saa hizi hatuna imani wenye wako hapo. Kwa hivyo ningetaka kuomba wananchi watu wafanye kazi, hakuna kutegemea serikali juu serikali imelemewa na sisi. Sisi tufanye kazi na Mungu atatusaidia.
Asante, asante sana. Hao ndio maoni ya wakazi wa eneo la Nyeri. Nitaendelea kukita kambi hapa ili kukueleza mengi zaidi. Kwako Lofty na Frida.
Asante sana.